Kashaanza kukana. Nikamwambia wewe mizani sitojua eh. Nataka tukamchambe shoga yangu achambike ule mjinga siku moja. Shani. We Shani. Kwa muda wote nasema peke yangu hapa. Unadhani?
Hapana, nilikuwa nakusikiliza mpenzi.
Na mbona nakusemesha usemi? Una tatizo gani?
Sina tatizo.
Lakini
Ilikuwa nakusikiliza. Tuondoke.
Subiri basi nijaze maji.
Jaluo umerudi?
Na leo nakuuliza tena. Una tatizo gani?
Sina tatizo Jaluo.
Una uhakika?
100%.
Mara tatu usije kukuuliza tena. Akili yangu na vitendo ndivyo vitavyoongea.
Vipi Jaluo, mbona unaniangalia hivyo?
Hivi huyu rafiki yako ana tatizo gani siku hizi?
Kiukweli sifahamu. Mimi mwenyewe namuona hayuko sawa, lakini nikimuuliza anakataa kata kata. Shani. Pole.
Asante.
Hivi wewe nikupige bao kwanza nikurejeshe katika hali yako ya kawaida au utaniambia linalokusibu?
Jaluo, mshuko ni hali ya kawaida, naomba unisamehe.
Ala. Na hizi
Naomba unisamehe.
wewe, nataka uniambie lilokusumbua au nikuchinje.
Anko.
Niambie Meki.
Vipi? Naona unatabasamu peke yako.
Unajua anko, tangu nirudi kijijini Kuna msichana ananijia sana kichwani.
Umeanza. Mtoto gani?
Hata namjua basi. Sijui hata sura yake.
Anko bwana. Tangu rudi ni miezi mitatu sasa. Na sidhani kabisa kama hajatosha bado kwa kumjua mtu.
Kiukweli sikubahatika hata kuiona sura yake.
Nimeamini kuwa uyaone. Si vioja hivi? Mtu hujamuona hata sura alafu namwaza.
Kiukweli sikubahatika.
Ala, wewe unaifa kidume mwenye shawa nyingi ambazo unagawa watu, si ndio?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa bro.
Suluhu na mimba yako.
Anko, wewe si ulisema mwanamke hamjui hata sura? Kumbe na mimba tayari umeshamjaza.
Unapaswa ujiheshimu Meki. Mimi ni mjomba wako. Hata niko mdogo vipi?
Sitaki kukumbushwa kwa wewe ni mjomba na ni mdogo wake na mama. Lakini kunapo kweli lazima nikwambie.
Ukweli gani unaongelea wewe?
Umekosea mjomba. Yaani mimba.
Hivi nikwambie mara ngapi sihusiki? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sasa hii mimba nimetia usingizini au?
Sasa mbona kakutaja wewe na hajanitaja mimi?
Wewe bado mdogo. Naomba usilingilie hili swala.
Sinyonyi chupa mimi. Wote tunakunywa maji na uji kwa kutumia vikombe.
Bora niende zangu. Mimi naona unanizonga tu kwa sasa.
Eti mtoto. Sawa. Wewe ni mkubwa na ndio maana unatarajia kuitwa baba.
Suluhu na mimba yako.
Hivi huu ni mkosi gani? Yule binti si nilimsaidia siku moja tu kumficha na sikumshika hata ukucha. Sasa anakuwaje na mimba yangu? Hii ni njama au ni nini? Yaani nimekuja juzi tu kijijini, nishaanza kuchafuliwa jina. Ila mbona naongea kwa uhakika? Halafu mimi sikumfanya chochote. E Mungu wangu nisaidie. Mja wako sijui hata wanaanzaje kutia hizo mimba.
Ila shoga yangu msiri hata mimi.
Usinilaumu, sikujua nianzeje.
Wao kuniamini.
Ninavyokujua wewe, shindi kumwambia Jaluo.
Jaluo, naanzaje sasa?
Ndio ushajua.
Ila shoga yangu kama siamini. Hivyo mimba iliingiaje? Lini, wapi? Iliingia ingiaje yani?
Jana tulishikana shikana kwa vidole, ikaingia kwa jasho. Tuondoke.
Shoga yangu vipi? Wewe si ulikazana?
Tuondoke.
Twende wapi? Huku si ndo tumerudi.
Nimesema tuondoke.
Shoga kuna kwa kote kula ndo tumeishia hapa.
Kwani lazima ongee?
Ah, wajawazito mnasema kama makalio kutikisika mbele za wanaume.
Faa, sipendi.
Ah.
Shani. Naomba kuongea na wewe hata kidogo tu.
Shoga yangu kama jini, mchukulie tu, wajawazito ndo walivyo, wanakuwa wakali wakali kama wametuangia.
Mjamzito? Wewe acha kulia na ulale. Umesikia mchezo kwa mimba? Wewe naona hujui mtu akikwambia na mimba sio?
Za asubuhi kwanza Jaluo.
Hizo za asubuhi ungekuwa unazipeleka kule nyumbani na chochote kitu basi ingependeza zaidi.
Jaluo wewe huelewi tu. Laiti ungenisikiliza ungeelewa.
Wajibika kabla sijakuchafua zaidi. Wajibika, wasipende kuongea mara nyingi nyingi.
Shiani, hivyo mimba yako ina miezi mingapi shoga yangu? Maana sikuoni kuumwa umwa wala kutapika. Au ndo mtoto wa www hapendi kutusumbua manti zake?
Sina uhakika. Ila nahisi ni miezi miwili au mmoja na nusu.
Wewe unahisi? Kwani hujaenda hospitali au?
Hapana, nenda kwa daktari kupima.
Sasa ulijuaje kama una mimba?
Ni miezi miwili sasa, sijaona siku zangu mfululizo.
Kwani ni kawaida kutokuona siku zako?
Hapana, inakuwa inatokea tu mara moja moja. Lakini
Lakini mara hii suluhu kasuluhisha au vipi?
Usiseme hivyo Faa.
Ndio ukweli wenyewe, naachaje kusema. Nenda hospitali shoga yangu ukapime. Nenda ukapime shoga yangu ujue. Yaweza kuwa huna mimba alafu unajishuku tu.
Inabidi leo ndo amegoma kula kabisa.
Siku bado haijaisha.
Ndio, ila mtu anapokataa kula tangia asubuhi, hali ya kuwa chakula kipo, hiyo huwa sio hali ya kawaida.
Nakulaje anko? Wakati hapa mawazo kibao.
Kama kweli uhusiki, sasa kwa nini akutaje hiyo?
Hapo mimi ndo sielewi sasa.
Tatizo wangu handsome sana, na hicho ndio kinachowachanganya.
Afu bwana.
Afadhali umecheka, ila usijali anko.
Kaka, naomba nisaidie.
Wewe nani? Na umeingiaje humu ndani?
Nisaidie atanizuru.
Atakudhuru? Nani?
Nitakuelezea, nisaidie kwanza.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa nashangaa nikiambiwa huu ujauzito ni wa kwangu. Nashindwa kuelewa.
Suluhu, nimekuta hapa ili tuanze prosesi ya ndoa. Nimechoka kulia mtoto ambaye ana baba. Ila kama unaongea ni ya kweli, sasa hii mimba ni ya nani na kwa nini usingiziwe wewe?
Kama aliingia ndani kwangu na sikumshika hata kidole, nimewezaje kufanya naye? Mimi na imani Shani ndio mtu pekee mwenye majibu ya maswali yote.
Wewe usitaki kunichezea akili yangu. Naomba unijibu maswali yangu kama ninavyokuuliza. Hii mimba ni ya mpuzi gani na kwa nini umsingizie Suluhu?
Naomba kujibu hilo swali.
Shani, Shani.
Sitaki, niache.
Wewe umeondoka hata sema kuongea.
Kwani una kipi kipya cha kuongea na mimi?
Shani. Kwa unapenda kunitesa hivyo?
Hivi nikwambie mara ngapi kama sikuhitaji? Sikupendi.
Shani.
Shani, una hakika umetupa hapa?
Ndiyo, jana nilisimama hapa.
Sasa mbona hatukioni?
Unajua kile kidani nimepewa na wazazi wangu na nilikitunza kwa muda sasa.
Twende mama, mimi nina njaa.
Unajifanya mgumu wewe. Tuone kama utanikataa tena. Ukijua mimi ndo nina cheni ya muhimu kwako. Rama hajawahi kukosa anachokitaka Shani.
Hivi wewe unakuwa unanifuatilia au?
Punguza jazba Shani.
Niache.
Ah. Mbona hivyo Shani?
Niache.
Shani, nina zawadi yako.
Oh, cheni yangu.
Ah. Mbona haraka hivyo mrembo Shani?
Rama, naomba cheni yangu. Nimeitafuta kwa muda sasa.
Najua ndio maana leo nimekuletea.
Naomba basi.
Shani, kirahisi tu hivyo.
Naomba.
Nifurahishe basi nikupe cheni yako.
Una maana gani?
Ewa. Oh, mrembo Shani. Leo utaki cheni yako?
Hivi nikwambie mara ngapi sitaki kufuatiliwa.
Njoo watu tule chakula cha asubuhi. Ndio maana nilipojua ana ujauzito na anamsingizia mtu mwingine, sikukubali. Hata kama nilikosea, ila bado nampenda Shani na nina haki ya kudai mtoto wangu kama baba halali wa mtoto huyu.
Yaani wewe umenibakia mdogo wangu alafu unajiita hapa.
Unajua nitakibu kiasi gani wewe? Watoto nitabidi mpumbavu kwa ajili yako. Tano ananiambia mimi nimtemea mdogo wangu. Wewe mshenzi, mimi nitakuua.
Mimi sina mimba.
Unasemaje?
Baada ya Rama kunibaka, sikuziona siku zangu miezi miwili mfululizo, na ndipo hapo nilipojihisi kuwa nina ujauzito. Lakini Faa alinishauri nende kwa daktari kupima, na ndipo hapo daktari alipothibitisha sina ujauzito.
Hata kama huna mimba, mpuzi tayari shamkasha kubaka na lazima aonje mkono wa sheria. Na kabla hajaonja mkono wa sheria lazima kutana na mimi Jaluo.
Kumbe ulikuwa ni wewe.
Nilikuwa mimi nini?
Hamna, sio kitu.
Suluhu, samahani sana kwa
Nimekusamehe zamani Shani. Kila heri na shari inatokea, inatokana na kudra ya Mungu. Na siku zote ana makusudi yake mpaka anajalia na kuwa hivyo.
ulitaka kusema nini?
Wewe kunisingizia mimi ujauzito ndio sababu ya Rama kuumia roho na kutaja maovu yake.
Lakini alinibaka.
Huenda akawa na maovu mengi. Hivyo Mungu alijalia kubaki wewe. Hiyo ndo sababu ya watu kujua ni mwovu kiasi gani.
Lakini nimekukosea sana wewe. Maskini.
Kwa sababu tulipangiwa kuwa pamoja. Na kunisingizia ndio chanzo na sababu ya safari yetu.